Kiona mara baada ya kupata ile suluhu ya 0-0 na anaona timu inazidi kuimprove. Hebu tumsikie kwa uchache kwa kile ambacho alikizungumza baada ya matokeo ya mchezo hapo jana.
Mechi moja nzuri. Tulijua tutapata pressure wakati tunacheza na South Africa hapa kwao, lakini tulijaribu kuji psychological, tulikuwa tuko vizuri na mentality, tuliweza kuimanage pressure katika first half especially dakika 20 za kwanza. Niwapongeza wachezaji wangu wameweza kufuata yale maelekezo. Ni kipimo kizuri kwetu kupata mechi kama hizi, sio kwa safari ambayo tunakwenda, na naamini kwamba tuna improve siku baada ya siku.
Yes, huyo ni kocha Hemedi Morocco akizungumzia kwamba mchezo ulikuwa dhidi ya South Africa. Kulikuwa kuna pressure dhidi ya South Africa, lakini ameona tuna improve mara baada ya matokeo. Na unajua kuna sehemu ambayo nilikuwa naona mechi kwa mbali, kuna jamaa mmoja anasema kwamba hawa hawajataka tu kutufunga, nikaona tumefika level hii, lakini mechi iliisha 0-0. Kevo, uliutazama mchezo kulingana na namna ambavyo ulikuwa tunaiona mitandao yako, baadaye ukamposti sijui bwana Kibu, baadaye ukafanya nini, mambo yako yalikuwa mengi mengi, namna ambavyo vitu vilikuwa vinaenda. Kocha anasema tumeimprove. Wewe unaona Stars sare ya hii suluhu ya jana ilikuwa ina kitu ambacho ni positive tunaondoka nacho?
Kitu positive kwa mchezaji mmoja mmoja, yes, kilikuwepo kwa mchezaji ambaye naambiwa amepita mpaka Royal Volcano, anacheza this time KMC, anaitwa somebody sijui nani.
Royal Volcan.
Yule mchezaji kweli unaona kabisa hapa Stars tumeenda kupata tena mchezaji mwingine. Nimeona pia urejeo wa Yusuf Kagoma kwenye kikosi cha Taifa Stars.
Yusuf Kagoma, yes.
Amecheza vizuri lakini sio kwa vile kama mnavyomuandika nyie kina Kasuga kwenye peji zenu kule Instagram. Alicheza kiwango kizuri lakini hakikuwa yani cha kumuongelea kiasi hicho na kumwacha yule bwana mdogo wa KMC. Turudi sasa kwa kocha Hemed Morocco ambaye anaongelea performance ya timu yake ambayo anainoa sasa hizi ya Taifa Stars.
Yes.
Binafsi ukiniambia Taifa Stars jana wamecheza vizuri, mimi nitakataa. Nitakwambia jana Bafana Bafana walikuwa hawana ufanisi kwenye lango la Taifa Stars kwa sababu dakika 5 tu za mwanzo za mchezo ule tungetosha kufungwa hata goli 2. Yaani dakika 5 tu zile za mwanzo.
Za kwanza.
Na nikaja nikaangalia lineup ya Bafana Bafana, kiukweli kuanzia goalkeeper ambaye namjua siku zote wa Bafana Bafana sijamuona, kuja kwenye namba 2 namba 3 wa siku zote sijawaona, katikati sijawaona, nikaanza kutafuta kina Mukona sijawaona, nikaanza kutafuta kina wale Themba Zwane sijawaona, nikatafuta kina Thapelo Maseko sijawaona.
Ronald Williams. Waona. Timba Zone.
Sasa nikajiuliza haya mashindano na hawataki wacheze au hii friend match imekuwa ya mipango au vipi? Kwa sababu kwenye kikosi chetu cha Taifa Stars, yani missing ya jana sijui utasema kwa nani? Kwa sababu goalkeeper ndo yule wa Taifa Stars namba 1, kina Zimbwe ndo wale wale, kina Mwaikenda, kina Msindo ndo wale wale, kina Msuva ndo, yani unaweza kusema labda Samatta yupo na mechi za hapa karibuni Samatta tujamuona Stars.
Kina Lusajo ndo wale wale.
Kwa hiyo ni Stars iliyokuwa imekamilika inacheza against Bafana Bafana ambayo unaweza ukasema ni kikosi C au kikosi D kabisa.
Hatuja, of course, yeah.
Lakini pia kocha amenishangaza kusema amefurahishwa na mwenendo wa Taifa Stars. Kocha anaweza akawa amefurahishwa kweli na matokeo, lakini kwa jinsi Stars ilivyokuwa ina flow, zilikuwa ni dakika 90 za Stars kushambuliwa na Bafana Bafana. At least angepongeza labda backline kwa kuzuia sana, kina Kagoma wale viungo wakabaji wamezuia sana, ningemuelewa.
Kwa kuzuia.
Lakini kwa kusema progress ya timu kwangu mimi sio.
Wewe bado nao tuko pale pale.
Na kama tutaenda na Stars ile ambayo ilicheza jana dhidi ya Bafana Bafana kwa uchezaji ule, sioni kwenye mashindano yoyote Stars ikikusanya hata alama 5.
Kwa sababu ile ndio timu kwa eneo kubwa.
Yani ile ndio timu ya Taifa Stars na jinsi ilivyo
Of course, kwa sababu mfano labda kama tukisema labda tuangalie labda kikosi, si ndio? Labda kwa ujumla ambacho kilianza, kwa sababu Yakub Suleiman golikipa huyu wa JKT ndo saizi ni namba 1, ndo regular starter.
regular start ndio hiyo.
Ukija kwa Lusajo, ukija kwa Mwaikenda, ukija kwa Baka, ukija kwa Job, kwa performance ya Kagoma, of course kwa viungo wa kabaji nchini utamweka top, manake ni mchezaji bora.
Job Zimbwe
Hamedi Pipon, okay, hawa ni wageni. Kibu yupo pale pale, Faisal yuko pale pale, Selemani Mwalimu of course kwa hii move yake na fomu ambayo aliondoka nayo wakati anaondoka hapa inamruhusu kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza.
pale pale, Simon.
Ukija kwa Msuva ni top. Kwa hiyo ukichukua hichi kikosi ni kikosi ambacho tunaenda nacho kwenye mashindano yoyote na huwezi ukacomplain, maana yake ilikuwa ni timu yetu.
Sasa ndio timu yetu hiyo. Tumecheza sasa na Bafana Bafana ipi? Hiyo discussion inaendelea kubakia hapo hapo.
Na ndio maana tunasema labda ni kwenye engo ya mwalimu kwamba yeye inawezekana sisi tukawa tunaangalia matokeo na vitu, labda inawezekana kuna vitu ambavyo yeye anaviona na timu anaona imeimprove.
Ukiangalia kwa ujumla programu ya mwalimu imekamilika. Yeye kama mwalimu, yeye anaona kwamba kwa jinsi walivyocheza na vitu alivyoviona timu iko vizuri.
Yaani
Sisi tunakimbilia kwenye matokeo.
Kwamba dakika ya tatu singefungwa na nini.
Lakini matokeo si 0-0
Sijakimbilia kwenye matokeo dokta, matokeo
Ngoja si ndio, yani
dhidi ya Bafana Bafana.
0-0.
mtu anakuambia kwamba mpaka dakika ya pili ya tatu tustahili kufungwa. Si hatukufungwa. Maana yake program ya mwalimu iko vizuri. Sisi tuna tabia ya kujishusha kwa kila kitu. Hata kama tungewafunga ungesikia mbona mtu fulani hayupo. Hata kama ile timu ingekamilika. Bado yani timu yetu sisi siku zote tunajidoubt sisi wenyewe.
Sasa mchungaji
Labda mchungaji mchungaji kama alivyosema kocha kwamba tulikuwa tuna pressure.
Tunajidoubt kwa kila kitu. Mimi sina shida nini?
Tunacheza dhidi ya Afrika Kusini, si ndio? Kwa sababu unajua leo hii hata kama unaenda kucheza tuseme labda na labda timu kama Ghana hivi, si ndio? Huyu si giant, lakini sasa hizi kama amesheki, si ndio? Kwa namna moja ama nyingine tumeona struggling yao kwa hivi karibuni. Kuna muda tu kwamba anacheza na Ghana tayari inakuwa ni pressure namba moja. Ndio maana mwalimu anasema tulikuwa tunacheza dhidi ya South Africa. Kwa hiyo kuyapata haya matokeo kwanza ni kama mafanikio kwamba ukitoa hatujaona kina Ronwen Williams ndio kina Mokoena vitu kama hivyo, lakini tulikuwa tunacheza dhidi ya Afrika Bafana Bafana. Ndio maana mimi swali langu lilikuwa sio tumetoka suluhu tumefanikiwa. Ulichokiona wewe mchungaji kilikuwa bora au unaona kilikuwa cha kawaida au kilikuwa kibaya?
Ubora ni nini? Ubora ni kile kitu ambacho wewe ulikihitaji na ukikipata. Sisi tulihitaji sare au ushindi. Ndio hilo, na mwalimu
yani
Au
programu yake na programu ya mwalimu. Sikiliza nikwambie. Hii siku zote ndio hivi tunavyochukua. Sare au tungefungwa ni issue nyingine. Yaani sare ya jana hata katika zile yani
Tungefunga tungesema tumefungwaje.
tumefungwaje?
jana tungefungwa.
Tukishinda tungesema bana tulikuwa bora wapi?
Hapana, jana tungefungwa kwamba tumeonekana tumefungwa. Yaani elewa hivyo. Jana tumepata sare, tumepata sare hata katika zile nani zao.
Wewe ilikufurahisha?
Wewe nikufurahishe.
Kupata sare mimi kwa Bafana Bafana ile kubwa.
Yaani kwa maana performance.
Yaani
Performance mimi kuna kwanza nilifikia hatua kuna pasi mimi niliziona zilipigwa za kutosha tu. Umeona bwana, kajua tumeimprove. Kuna eneo tumeimprove ila sisi bado hatukubali. Kuna eneo tumepiga hatua.
Umepiga.
Stars ile ya miaka mitatu mitano na sasa hivi kuna tofauti kubwa. Sisi tunaangalia muda unavyozidi kwenda, je, timu inazidi kugrow? Timu inazidi kugrow na inaonekana kwamba kuna sehemu tunaenda. Ndio maana mwalimu jana amekwambiaje, nimeona kwamba wamenifurahisha, kuna kitu kimeongezeka.
Wewe Kevo anasema alichokiona ni performance za mchezaji mmoja mmoja. Wewe unaona ubora wa timu au tuna wachezaji wazuri?
mmoja mmoja.
Kwa ujumla wachezaji tunao wazuri. Hiyo tuache. Ila sisi tuna wachezaji wetu kichwani. Mfano, huyu hapa anakuambia Kagoma alicheza ni wa kawaida, kawaida tu. Umeona bwana? Lakini Kagoma kakacheza vizuri jana katika eneo lake.
Yeah, of course kamsifia kacheza vizuri,
Umeona?
Nimesema kasema vizuri.
lakini amesema tunamwandika sana.
Pili, kuhusu kipa, kuhusu kipa. Umeona? Katuonyesha kwamba JKT walikuwa na kipa mzuri.
Yakub, yes.
Tunaonyesha tuna improve, yani taratibu tunaenda.
Yaani bwana Kasuga mchungaji anapenda kufanya vitu kwa kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Yani taratibu tunaenda. Sio kwamba
Yaani unajua kinachotucost sisi kama taifa, twende tuongee ukweli.
kwa basi tuseme ni mbovu.
Kwa mfano mechi ya jana imemalizika. Kocha wa Bafana Bafana anarudi tu dressing room ku address baadhi ya mambo kwenye finishing, watu kwa matumizi sahihi ya pasi. Lakini angalia kocha Hemed Morocco anayesema timu yake imeimprove. Wewe ndo kocha sasa pale wa Stars, unarudi dressing room, unaanza kuifundisha timu ianze kushambulia, ibaki kwenye kuzuia au ibaki wapi? Miezi miwili nyuma Bafana Bafana dume kweli kweli, kuanzia golini mpaka kwa mshambuliaji wa mwisho uliotimia. Imecheza na Uganda, Uganda wamedraw 2-2. Hawa kina Dese Mukwala ambao wanacheza ndani ya Simba. Sasa kama Stars tunashindwa kucompete na Bafana Bafana ya kikosi C, kikosi D, how comes tukienda kucheza na Bafana Bafana? Lazima yani unajua ndio hiyo unakuja kukutana na Uganda kwenye mashindano, unasema mbona Uganda tulikuwa nao level moja lakini sasa hizi mbona wameenda mbali? Kwa sababu watu wetu wamezoea kuficha ficha. Tuongee tu ukweli, Stars jana ilikaba vizuri, lakini kama timu kuitegemea kwenye mashindano ilikuwa bado haijatimia.
Kwenye mic.
Na kama tutaenda na timu hii kwenye mashindano yoyote, hata kama ni mashindano ya CECAFA, sioni Stars akitetea kombe
Na ukiwa unagusa kwenye mashindano Kevo, pia inyanyue mic yako ikae ili usikike vizuri. Tanzania pia tunashiriki mashindano ya COSAFA. Sawa bwana, na sisi pia tupo na leo tutakuwa tuna mchezo na Madagascar.
mwingine.
Kwa hiyo mwalimu aliondoka hapa na wachezaji kwa mchanganyiko. Kwa hiyo tulichokiona jana ni wachezaji wale wengi ambao tumewazoea. Inawezekana leo akaja na wachezaji wengine wa tofauti, kwa sababu kilichopo ni program ya mwalimu kuandaa mpango wa kwenda kwenye CHAN, lakini pia vile vile kwenda kwenye michuano ya AFCON ambayo itakuwa inafuatana. Na ukiangalia kwenye michuano hii ya CHAN ambayo itamalizika tarehe 15 mwezi Juni. Hivi kina Baka itabidi warudi kama tukifika mbali. Na ukitazama Tanzania kwenye mashindano tupo kundi C, na tupo na Madagascar pamoja na Eswatini. Kundi letu lina timu tatu tu. Kwa hiyo sisi shughuli yetu tunaianza leo saa 12, sawa bwana. Alafu mchezo wetu mwingine tutacheza tarehe 11, sawa. Kwa hiyo ni eneo ambalo namna ambavyo mazingira yalivyo tunaenda kujiandaa ni kama sehemu ya warm up. Na kuna wale wachezaji ambao ndio maana ukiangalia call up ina wachezaji mchanganyiko sana kutoka Coastal, kutoka KMC, kutoka yani tumechanganya. Ingawa ukiangalia timu ambayo ilianza jana Kwa eneo kubwa ndo kile kikosi chetu ambacho tunaamini ni super, ni bomba. Ingawa tena kwenye haya maandalizi ndo bwana, mbona kina fulani kina Mzizi hatua.
Mimi nachouliza hapo Kasuga, sisi tuna dabi kesho kutwa. Sasa hao wachezaji ambao kule
Hii ni kalenda ya kimataifa ya FIFA.
Hiyo dabi unaijua wewe sasa mchungaji.
naona
Tumerudi kule kule. Ngoja tumalize kwenye dabi, kwenye dabi tutarudi. Hii ni kalenda ya kimataifa ya FIFA.
Yes.
Na sisi tu ambao ligi yetu hatujaimaliza ndio maana tunajikuta bado tunatakiwa tukimbilie tena huko, lakini hii ni kalenda ya kimataifa ya FIFA.
Yes.
Elbo, kinachofanyika sasa hizi tunajiandaa na CHAN.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo watu inawezekana kitakachopatikana hapa ndo wanaweza wakafanya judgment.
Yes.
Inawezekana ndo kikawa kile au kisiwe kile chenyewe. Tuna haja ya kutia imani kwenye ambacho tutakiona kwenye hii michezo ambayo tunaenda kucheza ya COSAFA pamoja na huu wa jana wa kirafiki. Leo tuko na mchezo mwingine na Madagascar.
Yes, tunaweza tukatengeneza imani kwenye engo moja, kwa maana kundi la wachezaji ambao tuko nalo, michezo migeni inazidi kupungua. Yaani kama ulivyomsikia kocha Hemedi Morocco, anaamini benchi la ufundi pamoja na wachezaji kulikuwa na ile hofu ya kwamba hii ni South Africa tunakwenda kucheza nao, lakini baada ya kufika uwanjani kuna wachezaji wameperform kwenye level ambayo pengine hata mwalimu hakutarajia ama alitarajia, lakini akaacha asilimia za mashaka kwamba yawezekana asiwe kwenye performance nzuri. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu daraja la wachezaji wetu, michezo migeni ama aina ya wachezaji wageni, mikiki mikiki ya kukutana nayo inazidi kupungua kwa experience ambayo wamezidi kupata kwenye mashindano ya vilabu, hususan hawa wanaocheza Simba na Yanga na wale ambao wanacheza nje kama kina Msuva. Ni ngumu kuingia na homa kwenye baadhi ya michezo. Kwa hiyo mechi nyingi zitakuwa za kawaida kwao. Yawezekana sasa akalibeba benchi la ufundi kwa performance binafsi kama alivyosema. Kwa hivyo ndio tumaini langu liko hapo kwamba tunapokwenda kwenye mashindano tunakwenda kuuza bidhaa moja moja. Bado hatujapata timu ambayo utasema unakwenda kuishindanisha against timu fulani itashinda. Ila siku ikitokea uwezo mzuri, huwa naikumbuka mechi ya Tanzania na DRC ndani ya ugenini ambayo toka sare, yes.
Ile tulitoka sare.
Msuva alikuwa na performance nzuri sana, Kibabage, yes.
Ile Kibabage na Msuva ile.
Ile mechi yawezekana hatukuwa na performance nzuri kama timu, lakini kuna watu walitumia moments tu cheche wakawa kwenye ubora kama Msuva, Kibabage alikuwa kwenye performance nzuri sana. Yes, of course tukapata sare dhidi ya DRC, tulikuja kufungwa hapa nyumbani.
Tulikula chuma tatu hapa.
Nakumbuka, yes, chuma tatu nyumbani. Kwa hiyo yawezekana ikatokea hivyo kwa kubeba mchezaji mmoja mmoja, ila hatujafika sehemu ya kujinafasi kwamba tuna timu. Kulinganisha na kile ambacho jana kilitokea, kilio changu bado kinakuwa kwenye eneo letu bora bado linazidi kuwa bora, halafu eneo lenye madhaifu bado halitafutiwi ufumbuzi. Kwa nini nasema hivyo? Kuanzia nyuma mpaka kwa namba 6 matatizo yetu ni madogo kwenye kila tunapokuwa na hata na phase mpya ya timu. Yaani timu inapokuwa inabadilika bado limebaki kuwa eneo bora. Kwa maana ya ulinzi, Ibra Bacca, Dickson Job, hata ukiangalia watu ambao wanaweza wakachukua nafasi zao nyuma kina Hamza, unakuta ni timu ambayo hauna wasiwasi eneo hilo, ina watu kamili. Nenda eneo la katikati sasa hivi kulikuwa nyuma hapo hakuwepo Kagoma, alikuwepo nani Azam aliyekwenda majeruhi, alicheza vizuri sana Sospeter Bajana.
Sospeter Bajana alicheza, kacheza Nova.
Yes, kacheza Nova. Ni eneo ambalo wanacheza vizuri hapo kwa namba 6 mpaka tu namba 8. Baada ya hapo sasa kwenye build up kwenda mbele bado tuna shida ambayo ni eneo linalotakiwa kuwa bora sana kwa maana ya kuwa clinical, kutengeneza nafasi wao kucheza kama timu, lakini bado unaona wanacheza individual. Msuva atacheza kwa uwezo wake, Kibu Denis atacheza kwa uwezo wake, mshambuliaji kama ni Mzize, kama ni Mwalimu. Sasa hivi Mzize hajawa included, lakini akiwa included hata sometime hata position huwa tunauliza kwa nini pengine anacheza kati wakati eneo lake bora akiwa kwenye klabu anatokea pembeni.
Yeah. Unaona individual anacheza kati.
Ni eneo ambalo bado lina mashaka mengi ukilinganisha na maeneo mengine.
Kwa hiyo Elbo, kwa maelezo hayo tunajenga timu au timu tunayo?
Eneo la pembeni hatuna yawezekana hatuna tena timu inajengwa, lakini inatakiwa kushindana wakati inajengwa na ipo kwenye phase ya kushindana.
Ndani.
Yaani naiona timu ya ushindani ila ikiwa moja moja. Natamani sasa timu ikamilike. Ikitokea tumekamilisha namba 8 tu, namba 11 wakawa nao timu kama ilivyo huku nyuma.
Namba 8 si tuna muda.
Yawezekana namna ya kuungana, yani sio kwamba uwezo, yani hapa si kama unanielewa.
Tuna mudathiri.
Uwezo wa mmoja mmoja wote tunao na experience yao inashawishi kuamini wanaweza akampa game Cameroon.
Kupata kuiunganisha timu.
Unaelewa hiyo ya mmoja mmoja. Lakini sasa huo utimu unakuja huku nyuma, kadi inavyo advance team watu wanapoteana. Yani kama anacheza Nova eneo la kati, kiungo cha chini, Hamuoni wa juu yake na wa juu yake kwa maana ya namba 10 na kuwatawanya mawinga wao wacheze na kubadilishana position. Unawaona individual tu, yani Msuva ni Msuva, Kibu ni Kibu, kama ni Mzize ni Mzize. Sasa mwalimu unamuona anataka chakula lakini hakipati. The same tuliwahi kumlaumu sana Mbwana Samatta kwa idadi yake ya magoli pengine alivyokuwa anafikiwa na watu wengine wanaotokea pembeni, yeye ni mshambuliaji wa kati, lakini ukija kuangalia vizuri Samatta alikuwa analazimika asiwe kwenye box muda mwingi, yeye ndo awe mtengenezaji.
Mtengenezaji.
Kwa hiyo ni eneo ambalo linatia mashaka kwenda kushindana na timu bora, kwa sababu hatutatengeneza nafasi za kutosha na hatutozitumia hata tukitengeneza hizo chache, ndo wasiwasi ulipo. Lakini huku nyuma, angalia jana Mwaikenda pamoja na Msindo, hatuna watu tuliowazoea labda Zimbwe na Kapombe pamoja na Kibwana hapo katikati Shomari, lakini tuna watu ambao wanaweza kuzima maeneo yao na usifili hilo gepu.
Na Kapombe.
Lakini ingetokea watu wapya wanakuwa introduce kwenye eneo la juu zaidi, lazima utafili utofauti. Kwa hiyo ni eneo ambalo kocha nadhani alitazame kwa makini katika kutengeneza muhimili wa timu yake, na football ya hivi sasa imeadvance. Eneo la nyuma linasaidia kutengeneza shambulizi, likishawakabidhi watu wa katikati, wao wanadetermine shambulizi limalizike vipi. Ndipo kosa letu linapoanzia. Kwa hiyo tukitengeneza eneo hilo.
Yes.